Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati msongamano wa abiria ukitarajiwa kuongezeka katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka, Jeshi la Polisi mkoani Mwanza limefanya upimaji wa vilevi kwa madereva 35 wa mabasi katika stendi ya mabasi yaendayo mikoani ya Nyegezi jijini Mwanza. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mwanza, Sunday Ibrahimu, amesema kati yao hakuna aliyekutwa na dalili za kutumia kilevi, huku akidokeza kuwa elimu ya mara kwa mara imechangia madereva hao kujitambua na kuacha kutumia vilevi kabla na baada ya kuendesha. Mbali na kupima vilevi hivyo, Ibrahimu amesema jeshi hilo limetoa elimu ya matumizi sahihi ya barabara kwa abiria na madereva hao na mbinu za uendeshaji wa tahadhari hasa kipindi hiki cha mvua za El Nino.
Hichi kipimo kwa maana hii alcohol test ina sifa zote. Ukiwa umekunywa pombe hata jana saa 10 jioni, basi hiki utapatikana tu kiwango cha pombe ndani ya kifaa hiki. Lakini pia wewe dereva wa magari ya abiria huruhusiwi kuendesha gari ukiwa umekunywa pombe, hata ile harufu tu.
Kama mlivyoona, vipima ulevi tunavyo, sio kwa leo tu, kwa maana viko siku zote. Tumepima madereva takriban madereva kama 35 kwenye mabasi ya masafa marefu alfajiri ya leo, lakini hatukupata hata mmoja. Tumejitahidi kupima ulevi lakini hatukupata dereva hata mmoja mwenye dalili yoyote ni ulevi. Kwa hiyo madereva pia naye pia wana uelewa wa hilo, tunawapongeza pia kwa sababu hatujabaini yoyote. Tumefanya ukaguzi wa kushtukiza lakini madereva wako safi. Kwa hiyo pia madereva wengi, asilimia kubwa, wameshakuwa na uelewa wa kujua madhara ya ulevi. Abiria wanaoshabikia mwendokasi of course anakuwa hana uelewa wa kufahamu makosa hatarishi ambayo yanaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo abiria wa namna hiyo tunapaswa tumuelimishe tu, tumfikie kwa sababu jukumu hili ni la kwetu sote. Abiria mwingine anapoona mwenzake anashabikia hivyo, tuwe wepesi sana kumsaidia, kumuelimisha. Inawezekana hafahamu madhara ya ushabiki huo ambayo unaweza kusababisha lolote likatokea madhara ya ajali. Madhara ya ajali kila mmoja anayafahamu. Kama hujapoteza kifo basi unapata mivunjiko, majeraha makubwa ambayo kimsingi unaacha familia ikiwa inateseka. Kwa hiyo tunapaswa tumuelimishe tu kufahamu kwamba sio jukumu lake. Lakini tukimfahamu, tukamfikia, tukafahamu kwamba na yeye anahusika, atahusika kwenye swala la uhalifu pia, sababu amechangia pia. Ni mshiriki wa kosa, lakini kufahamu yale makosa hatarishi na maeneo ambayo ni utelezi ambayo yanaweza kusababishia ajali. Kwa hiyo dereva anatakiwa ajionye kwanza anapokuwa yuko kwenye usukani, kuhakikisha kwamba anabeba roho za watu kwa kuendesha kwa utulivu bila haraka haraka. Unaona, ukiwa huna haraka haraka, uhakikishe kwamba na ndio maana raha ya safari ni kufika salama, sio kuwahi kufika. Narudia, raha ya safari ni kufika salama, sio madam tu kuwahi kufika.
Katika kipindi hiki tunachokwenda kumaliza mwaka 2023, tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba abiria wote wanaingia, wanatoka katika mkoa wa Mwanza na wanaendelea kuwepo katika mkoa wa Mwanza katika hali ya usalama na ulinzi wa kutosha. Tumejipanga hivyo kwa kuongeza checkpoint nyingi tu barabarani ambazo kaguzi mbalimbali zitakuwa zikiendelea zinazolenga kuangalia makosa ya usalama barabarani na usalama wa magari kwa ujumla. Lakini hali kadhalika tumeongeza highway traffic patrol barabarani kuhakikisha kwamba kila gari linaweza kufikiwa linalotembea barabarani, dereva yote anaweza kafikiwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, yule aliyevunja sheria. Lakini achilia mbali haya yote, tunawaomba wananchi katika kipindi hiki watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi wanapoona askari wetu wako mitaani wanafanya kazi hizi ambazo nyingi zitakuwa za uelimishaji, nyingi zitakuwa za kioperation kwa kukamata makosa mbalimbali, watusaidie kutupa taarifa, sio kuficha wahalifu wa barabarani. Narudia, watusaidie kutupatia taarifa ya wavunjifu wa sheria wa barabarani, si kuwaficha wahalifu wa barabarani. Hiyo ni kwa upande wa usalama barabarani. Lakini katika kipindi tunachokwenda kumaliza mwaka pia, kwa makosa matukio mengine haya ya kijinai, jeshi la polisi limekwisha anza operation za kuhakikisha kwamba Mwanza wanakuwepo watu wema tu. Operation za nguvu zinaendelea kwa kuwakamata vibaka, kwa kuwakamata wavunjaji, kwa kuwakamata wahalifu wa aina yoyote.
Operesheni kali zimekwisha anza katika mkoa. Wananchi pia tunawaomba wajitokeze kwa wingi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu popote pale walipo, ili mwaka huu uweze kuisha mkoa ukiwa salama kama ambavyo mwaka umeanza mkoa ukiwa salama na umeendelea mkoa ukiwa salama. Vivyo hivyo tumeongeza doria za magari na tumeongeza pia uelimishaji kwa wananchi na kwa kuwashirikisha kupitia mpango wa ushirikishwaji wa jamii kwa kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi. Ni jana tu tulikuwa maeneo ya Buhongwa hapa, tumetoka jana saa 12 jioni ambapo tumepewa taarifa nyingi za kutosha za kufanyiwa kazi, na ndio maana unaona niko na operation officer wa mkoa na maafisa wengine kadhaa hapa. Hao wote wamekesha kazini katika kuhakikisha kwamba Buhongwa na maeneo mengine yanakuwa salama. Kwa hiyo wananchi wafanye shughuli zao bila wasiwasi wowote, kwa sababu Mwanza tunataka mtu afanye shughuli zote za kibiashara, za shughuli zote za kwake pasipokuwa na hofu ya uhalifu.
Hata hivyo, baadhi ya madereva wameomba elimu hiyo isiishie katika vituo vya mabasi, badala yake ifikishwe kwa umma ili umma uelimishwe kwa kile walichodai. Ajali nyingine zinatokea barabarani kutokana na watembea kwa miguu kutokujua matumizi sahihi ya barabara.
Tuepuke na ulevi, sio lazima ulevi. Unaruhusiwa kulewa baada ya kumaliza kazi ya safari. Unaruhusiwa kujipongeza, lakini usizidishe kiasi kwamba ukijua kesho unaweza kuamka. Lakini vile vile tunaomba vile vile serikali hii, sio kwa upande wa madereva tu ndio kusema kwamba wanasababisha ajali. Somo hili lipelekwe mpaka kwa watembea kwa miguu, watangaziwe, waelimishwe, kwa sababu kuna watembea kwa miguu wengine wanakiuka sheria kwa sababu anaona gari iko mbali, anataka alazimishe kuforce kupita, au wakati mwingine anapita kwa kutembea kwa kulinga. Huwezi ukajua kile chombo kinachokuja kiko salama au hakiko salama. Kwa hiyo tunaomba serikali itoe somo hili kwa watu wote, watembea kwa miguu, wenye vyombo vya usafiri vya baskeli, nao vile vile waambiwe, sio kwa madereva wa magari tu. Kwa hiyo tunaomba serikali hii jambo isomeshe kwa watu wote, hata madarasani vile vile wafundishwe.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.